Na sitaogopa kusema Ruto, hiyo ni umalaya uko nayo yako nini ya kupushu kabila moja, kabila moja peke yake unataka tu iangamizwe, ifinyiliwe kwa kona. Wakenya waone hii kabila moja ati ndio iko na ujinga, kabila moja ati ndio iko na ujinga. Na wachaneni niwaambie, hiyo kabila moja, hiyo kabila moja tutasema sisi wote ni hiyo kabila. Hiyo kabila yenye Ruto unaifinyilia kwa kona, sisi wote ni Wakikuyu. Wakenya, sisi wote ni Wakikuyu. Kuna mtu saizi anaitwa Omondi lakini amejibadilisha anaitwa Kamau. Kuna Waingwa kwa pahali amebadilisha jina yake anajiita Njoroge. Because tumeamua kusimama na hii kabila inaitwa Kikuyu. Na sisi wote kama Wakenya tutasema sisi ni Wakikuyu. Endelea na hiyo tabia yako Ruto ya kubishana na Wakenya. Waendelea kubishana na Wakenya, lakini hao Wakenya utajua ndio walikuweka na ndio watakuondoa. Hao Wakenya sio ndio wanakubembeleza. Sisi hatukuji kukubembeleza na sisi hatusemi 10 bila break. Tulichoka na mambo ya kuambiwa 10 bila break. Jua ufanyi kazi yoyote. Hiyo ujinga ya kutuambia ati umeshughulikia SHA, affordable houses. Juzi umedanganya vijana ukiwaambia utawashughulikia mambo ya job, hakuna job unashughulikia. Kichela hakuna, mambo ya vichela hakuna, watu ni kulia kulia. Lakini tunakuambia tunasema one term. Na tukuogopi kusema ni one term. Na ninaitwa Kagikuyu Godha tena na Ndelo, one Ndelo Zeka.